Yes, karibu sana mwana michezo na mtazamaji wa Mlacha Media, tuendelee kujuzana zile taarifa zote za kimichezo ambazo zinaendelea kujiri kunako upande wa kitaifa, lakini pia vile vile kunako upande wa kimataifa. Na swala kubwa ambalo nimeweza kukuandalia ni kuhusiana na tetesi za usajili ambazo zinahusiana na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Nipo na taarifa zote zinazohusiana na baadhi ya wachezaji ambao wanawindwa na wekundu wa Msimbazi Simba kuhakikisha kwamba wanaongeza nguvu kunako msimu ujao. Kama tunavyojua, wekundu wa Msimbazi Simba mpaka hivi sasa wapo kunako kombe la shirikisho kunako hatua ya nusu fainali, na kama ilivyo ada mara baada ya mchezo ambao uliwapelekea wekundu wa Msimbazi Simba kutinga kunako hatua ya nusu fainali, kocha wa wekundu wa Msimbazi Simba Fadlu Davids aliweza kusema kwamba tayari wamekwisha kukaa kikao cha usajili, na maeneo ambayo huenda wakaenda kuyaongezea nguvu ni pamoja na namba 10, lakini pia fullback ya kulia. Nipo na taarifa zote zinazohusiana na mchezaji kutokea kule TP Englebert Mazembe ambaye anahusishwa kujiunga na wekundu wa Msimbazi Simba kunako dirisha kubwa. Huyu si mwingine ni Ibrahim Keita. Nipo na taarifa zake zote hapa na ni lini ambapo atajiunga na wekundu wa Msimbazi Simba. Nipo na full details kuhusiana na mchezaji huyo, lakini cha msingi kwa ambao unaendelea kuifuatilia Mlacha Media, kama bado hujasubscribe, bado una nafasi ya kuweza kusubscribe. Na njia ni rahisi tu, upande wako wa kulia hapo kuna maandishi yaliyoandikwa subscribe. Ukishayabonyeza tu moja kwa moja utakuwa umefanikiwa kujiunga na familia hii ya kimichezo, na ni dhahiri kabisa utakuwa ukizipata zile taarifa zote zinazohusiana na kimichezo kwa urahisi zaidi. Kama nilivyokuambia ni kwamba taarifa zinaripoti kuwa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba ya Tanzania inawinda saini ya mlinzi wa kulia wa klabu ya TP Englebert Mazembe Ibrahima Keita ili kujiunga na Simba katika dirisha kubwa la usajili. Na inaelezwa kwamba nyota huyo bado hajasaini mkataba mpya na klabu ya TP Mazembe huku akiwa amebakiwa na mkataba wa miezi 6 tu katika klabu yake. Bado mazungumzo ya kuongea mkataba yanaendelea katika klabu ya TP Mazembe, lakini bado mchezaji hajaonesha kuhitaji kusalia katika klabu ya TP Englebert Mazembe. Na ushawishi ambao unamvutia nyota huyo ni ushindani wa ligi kuu ya hapa nchini Tanzania, lakini pia ushawishi wa baadhi ya wachezaji kutoka katika ligi ya Kongo wanaocheza NBC Premier League. Hizo ni taarifa zinazohusiana na wekundu wa Msimbazi Simba kutafuta saini ya beki wa kulia kwa maana ya namba 2, eneo ambalo anacheza Shomari Kapombe, lakini pia vile vile eneo hilo hilo anacheza David Kameta Duchu. Na wekundu wa Msimbazi Simba wameona ni eneo ambalo Shomari Kapombe anapaswa kuletewa mtu mwingine ambaye ataweza kumsaidia kwenye eneo hilo, kwa sababu amekuwa akicheza sana michezo mingi katika mashindano tofauti tofauti. Na kama tunavyojua wekundu wa Msimbazi Simba moja kwa moja tayari wamesha onesha taa ya kijani kwamba msimu unaofuata moja kwa moja wataenda kushiriki michuano ya CAF Champions League. Kwa hiyo wekundu wa Msimbazi Simba wanaanza kuboresha maeneo tofauti tofauti ambapo wanaona kwenye kikosi chao hayapo vizuri kwa 100%. Hizo ndizo taarifa ambazo nilikuwa nimekusogezea bana kuhusiana na suala hilo la usajili kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini kama nilivyokuambia mwana michezo, wewe ambao unaendelea kuifuatilia Mlacha Media lakini bado huja subscribe channel hii, njia ni rahisi tu. Upande wa kulia kuna maandishi yaliyoandikwa subscribe. Ukishabonyeza moja kwa moja utakuwa umefanikiwa kujiunga na familia hii ya kimichezo, na moja kwa moja utakuwa ukipata zile taarifa zote za kimichezo ambazo zitaendelea kujiri kunako upande tofauti tofauti.